Tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja ya stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogezea this time kutokea pa Bongo Media 1 is all about ujio wa video ya ngoma mpya ya mtu mzima Official Alikiba iliyoachiwa siku 4 zilizopita. Ngoma inakwenda kwa jina la neno Saluti, ambayo msanii Alikiba amemshirikisha mkali kutokea kipande cha huko nchini Nigeria aliyekuwa anaunda kundi la P Square maarufu kama I Am King Rude Boy ama msanii Rude Boy. Bana, siku ya leo nikimaanisha jioni hii ya leo ya tarehe 28 ya mwezi wa 6 2021, mtu mzima Official Alikiba kutokea kwenye Alice ya plus 255 kupitia ukurasa wake maalum wa page ya Insta yenye followers zaidi ya milioni 6.8 bana, ameposti teaser ya video ya ngoma ya Salute, kisha akawaambia mashabiki zake ya kwamba are you ready, akakiuliza kwamba upo tayari, then akawaambia waende wakasubscribe YouTube channel yake ya Official Alikiba, moja ya YouTube channel ambayo mpaka this time tayari ina number of subscribers zaidi ya 800,000 pale katika mtandao wa YouTube. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, from this time au kuanzia muda huu, kama wakula kusubiria video ya ngoma ya Salute ambayo huenda ikaachiwa usiku wa leo ama ikawa ni kesho tarehe 29 ama baada ya kesho, kwa sababu Alikiba tayari ameshaweka wazi ya kwamba video imekamilika. Kilichobaki tu ni kuiachia official ikufikie we shabiki ambaye umekuwa ukisupport mziki wa mtu mzima Official Alikiba since way back. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba kwa upande wa audio ngoma hii tayari ipo pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba na imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.3 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya siku 4. Lakini pia ngoma hii ilifanikiwa kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya siku 2, lakini pia ikapata matatizo fulani vya views kushuka mpaka this time ninavyokuambia, ilifikisha viewers milioni 1 ndani ya siku 2 tu. Lakini mpaka this time ikiwa ni siku ya 4 tangu audio ilipotoka, lakini bado inasimama ikiwa na views milioni 1.3. Hii ni dhahiri kwamba views wamekuwa hawapandi vile inavyotakiwa, huenda wamekuwa wakiongezeka then wanashuka. So mpaka this time ngoma hiyo ipo still namba 5 on trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia audio ngoma hii kama nilivyokuambia imetengenezwa na producer Alvin akishirikiana na producer Yogo on the Beat ambaye alifanya mixing pamoja na mastering. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, from this time kama mkawakula, hakikisha kwamba una bando la kutosha kipindi ambapo mzigo utaachia official uwe wa kwanza kuutazama kupitia pale katika YouTube channel yake ya msanii Official Alikiba. Hapa naizungumzia YouTube channel yake ya zamani, tukiacha ile YouTube channel ya lebo ya Kings Music. Lakini pia good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba kwamba mpaka this time ninavyokuambia, kwa upande wa ngoma ya Ndombolo ambayo audio iliachiwa wiki 2 zilizopita, lakini pia video tayari ina wiki moja tangu ilipoachiwa official, ni kwamba tayari ngoma hiyo imeshapata wasikilizaji zaidi ya 500,000 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Hiyo ndio good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba. So ukipita pale katika official page ya Instagram ya official label ya Kings Music yenye followers zaidi ya 200,000 pale katika mtandao wa Instagram, of course wameweka wazi ya kwamba audio ngoma ya Ndombolo iliyomkutanisha mtu mzima Official Alikiba featuring Abdu Kiba, K2ga pamoja na mtu mzima Tommy Flavour tayari mpaka this time imeshafikisha watazamaji zaidi ya 500,000 pale katika mtandao wa YouTube tangu ilipopandishwa official katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania mnamo ilikuwa tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021. Lakini pia mpaka this time ninavyokuambia, Ndombolo mpaka this time imekuwa ni hit ambayo Inazidi kuchanja mbuga duniani kote. This time wanacheza ndombolo, nikimaanisha watu wengi kutokea nchi mbalimbali wamekuwa wakijirekodi wakisikiliza ngoma ya ndombolo na wengine wamekuwa wakijirekodi wakicheza ngoma ya ndombolo kutoka pale Kings Music Records. Moja ya chupa ambalo producer ambaye amehusika humo ndani alikuwa ni producer Yogo on the Beat ambaye alifanya mixing pamoja na mastering. Lakini pia mpaka this time ninavyokuambia, tayari this time zote ngoma zinaendelea kufanya vizuri kupitia zile digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani, especially kule Audiomack Ndombolo bado inafanya poa sana, lakini pia ngoma ya Salute kutoka kwa mtu mzima Alikiba featuring Rude Boy mpaka this time inazidi kufanya maajabu sana kupitia mtandao wa Audiomack, lakini pia pale Apple Music chupa hili mpaka this time inazidi kufanya maajabu, lakini pia ukienda kule Boomplay ndo kama hivyo nilivyokuambia, tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 500,000, na watazamaji wasikilizaji zaidi ya 500,000 kupitia mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia huenda this video ambayo mtu mzima Official Kiba ameweka wazi kwamba ni movie na anytime itaenda kudondoka, so huenda ikafanya maajabu mengi, kwa sababu kama utakumbuka audio ya ngoma ya Salute alioachia siku 4 zilizopita mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 2021, of course ni ngoma ambayo aliachia ghafla tu bila kuwataarifu watu wote kwamba ameachia audio ngoma hiyo. So video huenda kwa sababu ameshaweka wazi ya kwamba itatoka anytime, so huenda ikafanya maajabu mengi, kwa sababu watu wengi watakuwa wanataka kuiangalia video ngoma hiyo na kuifanya ngoma hiyo izidi kuwa kubwa na kwenda viral zaidi. Una ufahamu kubwa wa msanii Rude Boy kutoka kipande cha huko nchini Nigeria, ni wasanii ambao tayari wameshakuwa na fan base kubwa na mziki wao umefika duniani kote. So naamini kupitia ngoma hii ya Salute huenda Alikiba akapenya na nchi ambazo wao walikuwa hawamfahamu. E bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa video mpya mtu mzima Official Kiba featuring Rude Boy all the way kutokea kipande cha kule nchini Nigeria, ambaye ameweka wazi ya kwamba very soon itaenda kudondoka na kuwataka mashabiki zake waende waka subscribe YouTube channel yake ya mtu mzima Official Ali Saleh Kiba. Bana, niache maoni yako hapa chini, ami comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye bana, see you next time.